Linaitwa Naisunyai, lakini kaeneo ka hapo juu inapochimbwa Tanzanite Wamasai wanapaita Lalouo.
Mvumbuzi wa madini ya Tanzanite Jumanne Ngoma amefariki dunia Jumatano ya Januari 30, 2019 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Mtoto wa marehemu Hassan Ngoma akizungumza na MCL Digital amekiri kufariki kwa baba yake Jumatano hii. Hassan amesema kinachofanyika kwa sasa ni kuhifadhi mwili wa baba yake, kisha baadaye watatoa taarifa rasmi ikiwemo utaratibu wa mazishi utakuwa wapi na mazishi yatafanyika wapi baada ya kikao cha familia. Aprili 6, 2018, Rais John Magufuli akizindua ukuta wa mgodi wa Tanzanite Mererani mkoani Manyara alimzawadia shilingi milioni 100 kama shukrani kwa mchango wake wa kugundua madini hayo.
Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliagiza ijie aje hapa, aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee kama ataweza, angalau wakuone wa Tanzania, historia ibaki kuwa Tanzania kwamba wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama anaweza kuja mumsogeze, kama inashindikana basi mumwache tu, angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa. Mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa. Karibu sana. Nimeona nimlete huyu mzee ili Watanzania wamtambue kwamba leo tusingekuwa tunazungumza Tanzanite bila huyu baba Jumanne, anaitwa Jumanne Ngoma. Sasa mnamuona mzee wa watu leo anauma mguu wake amesha paralyze, ili kusudi aende akatibiwe vizuri. Serikali yangu tutampa shilingi milioni 100 ila akazitumie katika matibabu yake na kuweza kujisitiri sitiri. Yale mengine tumwachie Mungu, tutajua namna ya kufanya. Hiyo hela hatumpi sasa hivi hapa, tutaiweka kwenye akaunti yake. Atazungumza, wasaidizi wangu watazungumza, atoe akaunti, ikiwezekana kuanzia kesho, kesho kutwa ziingie shilingi milioni 100 zimsaidie huyu shujaa wa Tanzania. Mzee Ngoma oye!